Kwa mujibu wa kocha mkuu mpya wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, Zaron Maki, ambaye ametambulishwa rasmi hapa nchini Tanzania na kupewa mkataba wa mwaka mmoja na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambao kwa kiasi kikubwa ni kama wanazo hasira na wanatamani kuweza kulipiza kisasi mara baada ya kushindwa kufanya vizuri msimu uliomalizika wa 21-22. Kuelekea msimu 22-23, Simba inakwenda kuweka kambi nchini Misri na tayari wanaweza kuondoka muda wowote kuanzia hivi sasa. Kocha huyo anaonekana kwenye usajili wa Simba amehusika kwa asilimia kadhaa, huku pia ikidaiwa yuko mchezaji ambaye yeye ni pendekezo lake, na hii ni kwa mujibu wa msemaji wa klabu hiyo ambaye ni Ahmed Ali, ambaye alizungumza na kusema kwamba kocha huyo alipendekeza ama alitazama majina ambayo alipewa na uongozi wa klabu hiyo na kupendekeza jina moja la mchezaji ambaye yeye binafsi alishawahi kuwa sehemu ya wachezaji wake wakati yeye akifundisha Alhilal ya Sudan. Alhilal Sports Club ni miongoni mwa vilabu ambavyo kocha huyo pia alikuwa ni mkandarasi ama alivifundisha kama mkufunzi wa soka. Alipendekeza jina la beki wa kati ambaye ni Mohamed Ouattara mwenye miaka 23, ni mwa Ivory Coast, na hivi sasa inathibitishwa rasmi kwamba tayari amemalizana na Wekundu wa Msimbazi Simba. Huyo ni mwa Ivory Coast ambaye anacheza katika nafasi ya beki wa kati ambaye anajiunga na Simba kutoka Alhilal Sports Club. Simba inaripotiwa kwamba imelipa ada ya uhamisho kwa klabu ya Alhilal jana, na hivyo mchezaji huyo anajiandaa kutua nchini rasmi kukipiga katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Hili ni pendekezo la kocha Zaron Maki, na ikidaiwa kwamba alipendekeza makusudi, huku pia akifahamu kwamba anaelekea kwenye mashindano ya kimataifa, na hivyo akijipanga kuona namna gani ambavyo anaweza kuwa imara katika nyakati ambazo kwa kiasi kikubwa zitakuwa bora na nzuri kwao. Mchezaji huyu Mohamed Ouattara ni miongoni mwa nyota wanaodaiwa kuwa wazuri sana katika eneo la kati, na hivyo anakuja kuongeza idadi ya wachezaji katika eneo hilo, licha ya kwamba hapo awali Simba walikuwa katika mpango wa kumsajili beki mwingine wakati alikuwa akitajwa, lakini kwa kiasi kikubwa dili hilo la nyota huyo linazima rasmi na nyota huyu ndiye ambaye atazingatiwa, hii ikitokana na ni mapendekezo ya kocha huyo. Anakuja kuongeza idadi ya mabeki wa kati kwenye idadi iliyopo Inonga pamoja na Onyango Kennedy Juma, naye anakuja kuwa backup na kuwa ndio atakayekuja kuichukua nafasi ama kumrithi ama kurithi mikoba ya Pascal Serge Wawa ambaye kwa kiasi kikubwa Simba walimuaga na kuweza kumalizana naye kwa usalama, na gemu yake ama mchezo wake wa mwisho aliwaaga mashabiki na kuwa sehemu pia mojawapo ya wachezaji ambao kwa kiasi kikubwa walipata nafasi ya kuweza kuagana na mashabiki zake na kuweza kutoa mkono kwa heri, hii ikiwa ni moja kati ya nyakati nzuri pia kwa baadhi ya wachezaji wa Simba waliopata nafasi hiyo akiwemo Rally Bwalya. Tayari Simba ametangaza wachezaji kadhaa ikiwemo ni pamoja na Augustine Okrah, Habib Kiombo, wakimtambulisha Nasoro Kapama, lakini pia ametambulishwa Victor Akpan. Hao ni miongoni mwa wachezaji akiwa ni pamoja na Moses Phiri aliyekuwa wa kwanza kutambulishwa ama kutangazwa rasmi na uongozi wa klabu ya Simba kupitia kwenye kurasa rasmi za mitandao ya kijamii. Ziko baadhi ya taarifa mbalimbali kuhusiana na sajili ambazo zinatajwa, ikiwa ni pamoja na wale wanaotajwa kuwa huenda wakawa wamemalizana na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, akiwemo Cesar Manzoki. Huyu ni katika eneo la ushambuliaji na akitajwa kwamba tayari amemalizana na klabu ya Simba na hivyo anasubiriwa tu kuweza kutangazwa. Mwingine anayetajwa ni Nelson Okwa kutoka Nigeria ambaye naye pia ni mshambuliaji, na Simba wamedhamiria kuweza kuhakikisha kwamba eneo ambalo walikuwa hawako vizuri sana ni miongoni mwa maeneo ambayo wanaimarisha kwa kiasi kikubwa na kasi kubwa. Wamekuwa wakifanya hivyo kwa siku za hivi karibuni na imeshuhudiwa kupitia maeneo mbalimbali pia wakitumia nguvu kubwa kuona namna gani ya kuziba baadhi ya mapengo na kile kinachotajwa. Licha ya hivyo, Simba imeendelea kuimarisha baadhi ya sekta ikiwa ni pamoja na kupata moja ya main sponsors kwa maana ya mdhamini mkuu ambaye atakaa kifuani mwa jezi yao ambaye ni Mbet, na wameingia mkataba wa miaka 5. Pamoja na hivyo ni kwamba Simba wanaendelea na watakuwa na kambi nchini Misri ambayo imetajwa rasmi Na hivyo atakwenda kuweka kambi huko kama sehemu mojawapo pia kile kinachotajwa kwamba ni kuhakikisha kila kitu kwa upande wao kinakaa uzuri zaidi. Hii imetolewa taarifa rasmi ya uongozi na kueleza kwamba atakwenda kuweka kambi huko kwa ajili ya kuhakikisha kila kitu kwa upande wao kinakaa sawa katika msimu unaofuata. Baadhi ya nyota ambao walikuwa nje wakiwemo Pape Ousmane Sakho, Peter Banda, lakini Clatous Chama wameshakwisha kurejea, na hivyo inasubiriwa tu kuweza kuona ni kitu gani kwa kiasi kikubwa kitakachokuwa kwenye wakati mzuri kwa upande wao na maandalizi, na kocha tayari ameshakwisha kutua. Kwa hiyo ni rasmi kwamba kila kitu kitakwenda sawa. Kocha Zaron Maki mwenyewe wameingia naye mkataba wa mwaka mmoja, lakini wamesema wanaweza kumwongezea mkataba akifikia malengo. Tunataka kurudisha ubingwa wetu wa ligi kuu na Azam Sports. Haya ni maneno ya Ahmed Ali na ngao ya hisani kwenye ligi ya mabingwa Afrika. Tunataka kufika hatua ya nusu fainali, ni miongoni mwa yale ambayo imezungumzwa. Kwa hiyo timu inatarajiwa kuweza kuondoka leo na kwenda kwenye mji wa Ismailia nchini Misri, na itarudi Agasti 5 ambako wataondoka na wachezaji wote isipokuwa wale ambao wameitwa ama watakuwa kwenye majukumu ya timu za taifa, na wakirejea itakuwa ni Simba Day. Hayo aliyasema Ahmed Ali siku chache wakati akizungumza na wanahabari kuhusu kueleza ni kitu gani kinachochukua nafasi. Lakini pia Simba na Wydad Casablanca walikubaliana kwamba watakuwa na mchezo wa kirafiki. Simba aliomba mchezo wa kirafiki, walituma kama proposal kuomba mechi ya kirafiki na Wydad ambayo itakuwa ni siku ya International Friendly ambayo itakuwa ni Agasti na inatarajiwa kuwa kwenye Simba Day Dar es Salaam, na Simba wanatakiwa wamejitoa kwamba watalipa kila kitu kwenye swala hilo. Kwa hizo ni miongoni tu mwa ripoti ambazo zinaambatana na kile ambacho kinafuatiliwa kwa sasa hivi, ikiwa ni pamoja na kwa kiasi kikubwa ni nini ambacho Simba wenyewe wako kwenye mipango nacho kuhusiana na beki ambaye nimekutajia Mohamed Ouattara ama Ouattara, ambaye kwa kiasi kikubwa naye ni miongoni mwa nyota ambao anatajwa kwamba huenda tayari wameshamalizana na Simba kutokana na kile ambacho kimekuwa kikitajwa moja kwa moja. Lakini vyovyote vile ni kwamba pamoja na mkataba huu ambao unatajwa kwamba unaweza kuwa umemalizika, ni kwa sababu pia ni mapendekezo ya kocha na hivyo lazima yatimizwe kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanaridhisha na kufanya kile ambacho kocha yeye alitamani kuweza kukishuhudia. Lakini vyovyote vile kila kitu kiko sawa katika mipango ya vilabu mbalimbali, ukishuhudia klabu ya Azam ikimtangaza moja ya magolikipa wenye CV kubwa kuwahi kutokea, na Young Africans wakisubiriwa kuweza kumtangaza nyota wao wa mwisho ambaye ni Aziz Ki. Lakini kwa upande mwingine wamemwaga Deus Kaseke ambaye ni rasmi sasa wamemalizana naye na hivyo hatakuwa sehemu ya kijani na njano. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi kuhusiana na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba na pendekezo la kocha? Namzungumzia Zaron Maki ambaye alipendekeza jina la beki wa kati Mohamed Ouattara ambaye Simba wako mbioni na tayari inaelezwa kwamba amemalizana naye katika kuhakikisha kwamba kila kitu kwa upande wao kinakwenda vizuri. Nilikuwa naangalia ripoti za mwisho mwisho ambazo zimejiri punde kuhusiana na mchezaji huyu ambaye nazifuatilia kwenye vyanzo vyangu vya kuaminika, zinaeleza wazi kwamba mchezaji huyo yuko kwenye hatua za mwisho kabisa, na inaeleza hivi hali kuhusu Herve Ngoma na Mohamed Ouattara. Ngoma alisaini mkataba wa awali wa miaka 3 na Simba kama ilivyoripotiwa. Zaron Maki alipoingia alipendelea Ouattara kwa sababu walifanya naye kazi hapo awali na wana usimamizi sawa. Sasa Ngoma ameombwa asubiri, kwani Zaron aliomba bodi kumsign Ouattara. Mazungumzo yanaendelea na Ouattara kwenda Simba yuko karibuni. Ouattara kwa sasa yuko Sudan na si Tanzania, na huenda kila kitu kikaenda sawa kwa upande huo na mchakato mzima unakamilika na kuwa katika mwenendo mzuri ambao kwa kiasi kila kitu kipo sawa na kila ambalo limetarajiwa litakwenda vile vile.